Azizi Ki hajasajiliwa na Yanga mpaka dakika hii, huenda akaondoka wakati wowote, lakini wameiweka hiyo na kumpokea, kumfanyia maandalizi ya kumpokea yule mchezaji, wakaipeleka moja kwa moja kwenye mtandao.
Yes, mimi ni Kasamal karibu exclusive interview leo na mzee wetu Juma A Magoma. By the way, yuko on trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Baba, shikamoo.
Marhaba bwana, kwema? Lakini kwema, kwa za nyumbani kwako?
Kwema? Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, hatimaye tumefika, umetupokea vizuri vijana wako.
Ndio. Nashukuru na mimi mmekuja kunitembelea, mimi mzima wa afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, kipato na mafanikio. Kwa sababu unapokuwa katika dunia basi mafanikio na wewe uyaweke. Kwamba kisha kupa pumzi basi na mafanikio lazima yawepo. Naam, sijui
Mimi alhamdulillah, na hapa ndo nyumbani, si ndio?
hapa nyumbani kwangu.
Hongera bwana, nyumba nzuri sana.
Amin, amin. Nilikuwa namwangalia Sunday Manara tu kwamba bwana anashindwa kulipa kodi huyo nini nini nini. Wanangu lakini wote wale hawana matatizo. Nipe kaifa sasa.
Okay. Sawa. Bwana, sisi tumekuja kwa kile ambacho tunakiona katika mitandao ya kijamii, barua tumeona, mahakama ilivyoamua, tumeona chanzo ni wewe. Watu wengi wanasema mzee Magoma unataka nini hasa?
Labda hilo swala wanaozungumzia watu wangejua ile kesi ilikuwa na mantiki gani na ilikuwa na maana gani. Kesi yangu mimi niliyofungua ni ya kikatiba. Sawa eh? Na nimeiendesha toka mwezi wa 5 mwaka juzi mpaka mwaka jana mwezi wa 8 ndio hukumu ilipotoka. Sawa eh? Kisutu hiyo. Na ile hukumu nayo ndani mpaka sasa hivi. Hakuna mtu, hakuna kiongozi wote wa Yanga aliokuwa saved na hukumu ile. Sawa eh? Kitu cha ajabu ambacho mimi ninachokiona sasa hivi ni kwamba uongozi umekwenda kuchukua ile hukumu mahakamani, wameipata wao toka mwezi wa 5 wanayo. Sawa bwana eh? Iweje leo sasa wao wanaitoa katika mitandao ile kesi kwa siku kama ya leo? Yaani miezi mingapi imepita? Umeona eh? Kwa nini wasitoe kipindi kile kile ambacho walikuwa wamepata? Ni kwamba tayari hapa tuna mimi mwenyewe kwa gunduzi wangu kwamba kuna kitu ambacho kimetengenezwa hivyo. Sawa na? Na hicho kitu kilichotengenezwa hapa kwa vyovyote vinajua ni cha kuniondoa mimi, sawa eh? Katika hali ambayo mimi mwenyewe nishajua kwamba ukomavu wangu katika hali kama hii. Umeelewa eh? Lakini bado mimi ni mtu mzima, naelewa kabisa kwamba ninachokifanya ninakifanya ni nini. Na ningetaka kwa sababu kutoka mwezi wa 8 wale, nadhani hata klabu pasingekalika. Hukumu imetoka, lakini utu uzima wangu na hekima yangu nikatumia kwamba acha nitulie kwanza, muda utafika wa kukaa nao chini. Sawa eh? Kitu cha kushangaza, ile kesi si ya viongozi wa Yanga. Umeisoma ile hukumu? Umepitia?
Nimepitia.
Umepitia eh?
Haijamtaja kiongozi, imetaja kwamba katiba kuna sehemu haijafuatwa katika uongozi wa sasa hivi,
Na alioshutumiwa sana pale ni mdhamini wa klabu.
kwamba ni GSM.
Ah, no. No. Wadhamini wa klabu.
Kwa ujumla.
Kuna mdhamini ambaye anakuja kibiashara.
Okay.
Wako wa nani, board trustee. Wale ndio wadhamini wa klabu. Sawa? Kwa hiyo hawa ndio walioshtakiwa. Iweje nyinyi viongozi mnakwenda kwenda mpaka mahakamani, sijui mnakwenda kufanya nini, mmeipata pata vipi mpaka mnaipata ile hukumu? Alafu nyinyi wenyewe mnajitia vidole ndani ya mbavu, alafu mnacheka wenyewe. Maana ile wameingiza wenyewe katika mtandao. Nia na mazumuni wanichafue mimi. Mimi sichafuki, kama ustaa wangu mimi upo wa muda mrefu sana. Sawa eh? Na naweza nikakaa nikatetea vitu vikajulikana kwamba ni kitu gani ambacho mimi ninachokitetea. Mnaelewa ndugu yangu eh? Mimi wamenichafua juzi. Japokuwa wanasema kwamba wamenipandisha, labda wameniona kwamba mimi labda huyu kafa mbona tumsikii? Wamenipandisha, lakini mimi wamenichafua. Kwa sababu lile walilozungumza kuna mapokezi ya watu. Kuna wengine wana akili zao mzuri wanapokea vizuri, na kuna wengine wana akili mbaya wanapokea vibaya. Sawa? Ndio yale matusi nini nini kutwa mzima. Jana mimi sikufungua simu. Ni matusi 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 matusi.
Sawa? Lakini tunaangalia kwamba ni nani aliotengeneza matusi haya. Aliotengeneza ni viongozi wa Yanga, wale ni vijana wamesoma. Unaelewa? Kipato chao wanapata kupitia pale Yanga. Lakini kisiwe cha kuwachafua watu. Watumie njia sahihi ya kupata kipato chao. Sawa? Yanga ina media. Sawa? Lakini hii media mchezo wake umekuwa mchafu, kazi yao wanacheza tu. Azizi Ki hajasajiliwa na Yanga mpaka dakika hii. Huenda akaondoka wakati wowote. Wakati Azizi Ki wamemsajili wana miezi miwili nyuma toka ligi imalizike. Sawa bwana? Lakini wameiweka hiyo na kumpokea, kumfanyia maandalizi ya kumpokea yule mchezaji, wakaipeleka moja kwa moja kwenye mtandao. Mje klabu. Uongozi leo unaongea na waandishi wa habari. Sio? Unafika pale kwamba Azizi Ki kasajiliwa na Yanga. Ndio michezo wanaocheza wale. Wanapofanya hivyo watu wengi wanaingia katika mtandao. Simba atazungumza, bora huyu aondoke Azizi Ki, hafai. Yanga wanasema kwa nini Azizi Ki aondoke? Mitandao inakuwa iko wazi, watu wanaingiza hela. Watu wanaingiza hela. Wamemaliza ile wakaona hapa hot cake tuipate nini? Tuipate hii kesi ya Magoma. Tukiizungumzia hii dunia mzima itakuwa imesimama. Na wametengeneza hela kule kweli. Sawa? Sasa utengenezaji wao wa hela unaniumiza mimi. Sawa? Wanaozungumza na mimi katika vyombo vya habari wengine wanakuwa ni wajukuu zangu, bado watoto wadogo tu. Hawajui, wakishaona kitu kama kile wanakutukana tu. Unaona? Anazungumza na tusi, anaondoka na tusi. Tusi, tusi tu. Mbeya kote huko napokea simu. Hili mimi naliweka sawa kwamba ni viongozi wa Yanga wenyewe ndio waliolifanya hili kwa njia ambazo wanazozijua wao. Sioni sababu ya wao kwenda mahakamani kwenda kuchukua ile hukumu ya mahakama, kwa sababu wao sio washtakiwa katika kesi ile. Walioshtakiwa ni watu wengine. Walikuwa na manufaa gani ya kwenda kuichukua ile kesi na kwenda kufanya kitu kama hiki? Unaelewa bwana? Lakini najua hiyo ni miemko ya vijana wa sasa hivi jinsi mlivyo. Umeelewa bwana? Ninachotaka kukilenga zaidi ni kikao cha jana cha klabu.
Mkutano na waandishi wa habari.
Mkutano na waandishi wa habari ambapo vitendo ambavyo vilivyofanyika kwa wapenzi kutoa matusi na baadhi ya viongozi na vile jana hawakusema kauli mzuri. Sawa? Lakini najua kwamba hawajui wanagombana naye ni nani. Wanasema mjue Magoma tu. Kwa ni yule nani? Yule sana njaa tu, yule si yuko hivi yule.
Hawakujua kiundani Magoma ni nani.
Hawanijui. Unaelewa? Mimi namjibu kwanza Ally Kamwe. Kamwe kazungumzia mchakato wa katiba ya Yanga. Umeelewa bwana? Lakini kama anauzungumzia mchakato wa katiba ya Yanga hii mpya ambayo imeweka wao madarakani, Kamwe hayuko Yanga.
Yuko wapi?
Hayupo, yuko Azam. Pale kulikuwa na Nugaz. Unaelewa bwana? Nugaz ndo alikuwa pale klabu. Yeye ndo msemaji wa klabu. Kwa hiyo anauingilia mchakato, haujui maskini ya Mungu. Mchakato umekwenda vipi? Okay, kazungumzia sisi tumefanya mchakato vizuri, tumekwenda mpaka sisi kwenye matawi huko tumepeleka, tukachukua tukaipeleka bungeni nini. Bunge sio kazi yake hii. Bunge kazi yake kutunga sheria za nchi. Unapelekea hii iwe nini sasa? Yaani kila mtu atakuwa anatengeneza katiba anapeleka bungeni. Yako wewe ya ngumi unapeleka bungeni. Nini manake? Ni hili bunge la sasa hivi kwa sababu halina shughuli, linakula hela tu basi. Ndio wanapokea watu kama wale. Lakini kama bunge liko makini, sio watu kwa kupokea, wamekuja na katiba yao, wewe wamekuja nini manake? Okay, sasa wameingia kule bungeni, wameingia katika matawi kote wamepita. Hatima yake ni nini? Hatima yao walitaka waandae mkutano wa wanachama wa Yanga. Sawa bwana? Wameuandaa ukumbi wa Yemen. Sawa? Sote tumekwenda mkutano wa mwisho ambao wameshiriki wanachama wote. Sote tumekwenda katika mkutano ule.